Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Utopolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Kabisa, tunawasubiri waje, wamejileta. Sawa, na tunawaambia tu kwamba najua hawatapata nafasi ya kwenda kwa waganga kama wanavyoendaga, kwa sababu mara nyingi wanaendaga kufanya shiriki ili wapate matokeo, lakini safari hii tunakaa tu kidogo tunaingia. Kama wanaanza kwenda kwa waganga waanze usiku huu, lakini lazima tutawapasua, lazima tutawapasua. Hakutakuwa na goli nyingi siku hiyo. Siagui, lakini najua kwa nini nasema hivi. Hatutakuwa na goli nyingi siku hiyo. Kimoja, baba umelala, bye bye, watu wanachukua ngao, mambo mengine yanaendelea. Niwaambie mashabiki wa Simba kwamba nimeiona nguvu yenu, nimeiona nguvu yenu kwa mchezaji ambaye mlikuwa mnamtaka.
Hapa unamtaja moja kwa moja Moses Phiri, japo hujataja, lakini huyo ndiye.
Mimi ninachokipenda ni umoja kwa mashabiki wa Simba. Kama kuna kitu kizuri ambacho tunahisi mashabiki wa Simba tunakikosa, tunapaswa kushikamana. Jambo lolote mashabiki wanaweza wakaliamua na linawezekana. Leo limewezekana. Yule aliyekuwa anaonekana hafai leo amefaa.
Amewapeleka fainali.
Ametupeleka fainali. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba umoja huu ambao tuko nao, mimi nilipenda sana kwa sababu tulikuwa tunaimba wimbo huu mmoja na tunaongea lugha hii moja. Nafikiri mashabiki wa Simba sasa hivi wamefurahi sana. Umeona? Kwa hiyo furaha hii sasa tutakuta Moses Phiri, tutakutana naye fainali. Watakutana naye wapinzani fainali, wajiandae. Angalia sabu ambazo zilikuwa zinafanyika hazikufanyika kwa sababu nani yuko wapi, nani yuko wapi. Kama ingekuwa hivyo basi Luis Miquissone ilitakiwa aingie kabla hata Moses Phiri hajafanya nini, hajaingia, kwa sababu tunaamini katika uwezo wa Luis. Sababu ambazo zimefanyika zimefanyika kiufundi. Habari za kwamba labda kwa sababu mashabiki wamepeleka pressure, mimi siwezi kujua, lakini ninachokijua kwamba mwalimu alichokuwa anakiangalia alikuwa anaangalia ufundi, kwa sababu ilifika muda Kibu kaona kabisa ameanza kupotea, anapoteza mipira. Mwalimu akaangalia nani hapa nitamweka mbadala wake, anamuona nani? Phiri. Phiri anaingia na ndiyo huyu ambaye leo amekuja amefanya kitu. Na mashabiki wa Simba na wengine ambao wanapenda mpira sio wanaposema kwamba Phiri wanamuhitaji wanakosea, hapana. Umeona leo alichokifanya. Sawa, hajafanikiwa kufunga, lakini umeona nguvu ambayo ameisaidia timu mpaka yeye ndio mwishoni anakuja kufanya penalty ya mwisho. Sawa, ndio sisi tunaingia kwenda sasa kucheza fainali. Umeona? Na nizungumzie upande wa Ali Salimu. Ali Salimu wakati alikuwa pre-season, umeona alichokifanya. Kuna dakika ya 7 pale kuna game tulikuwa tunacheza ya kirafiki. Tulipata penati. Tulivyopata penati bwana mdogo kajitahidi kaifanya nini? Kaidaka ile penati. Game ikaendelea. Leo tena umeona amefanya kile kitu ambacho kimetokea kule. Kwa hiyo habahatishi, anafanya kile kitu ambacho unaona alikifanya. Sasa hapa nani apongezwe? Apongezwe kocha ambaye anamkochi bwana mdogo, anaonekana ana kitu, tumvumilie, atakuja na mengi mazuri. Hakuna mtu aliyeanza juu akaja chini. Wote
Tuzungumzie hapa kwa Daniel Kadina, huyu ni mwalimu wa magolikipa wa Simba Sports Club. Unadhani uwezo wa Kadina ndio unamfanya Ali Salim kupunguza yale makosa ambayo awali tulikuwa tunayaona?
Uwezo wa mwalimu hauwezi kukusaidia kama mchezaji utakuwa ufanyi vile mwalimu ambavyo anavifanya. Unahitaji kuwa na juhudi ya kufanya kitu pale mwalimu anapokuambia ufanye kitu. Ukimwangalia Ali Salimu wa kipindi kile na kipindi cha sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo juhudi ya mwalimu na juhudi ya mchezaji vyote vinaenda sawa. Kwa hiyo ukiona mwalimu anafundisha lakini mchezaji hana juhudi, huwezi ukafanya vizuri. Kwa hiyo unaangalia mwalimu na mwanafunzi wake, ina maana wanaelewana. Juhudi za mwalimu kijumlisha na juhudi za mwanafunzi, matokeo umeyaona.
Sasa ni fainali rasmi. Young Africans Sports Club atavaana vikali na Simba Sports Club. Nini maono yako kwenye fainali hii?
Unajua, ukiangalia hii game mashabiki wa Yanga walikuwa watamani kukutana na Simba. Isipokuwa tu imetokea watasema tuliwatamani mmekuja. Kwa sababu unajua game ya fainali ya dabi haijawahi kuwa nyepesi. Na hata tulipowafunga Da Young Africa mara ya mwisho uliona maneno ambayo wanasema Kwamba sisi tuliwafunga kwa sababu labda tulifanya shiriki, kwa sababu sijui nani nani, wanataja vitu vya namna hiyo. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikasema tu kwamba sisi tutamfunga Yanga moja kwa moja, no, lakini maumivu bado hayajapona. Yaani umeenda kwa dokta amekushona kidonda, kimeanza kupona kidogo, tena naambia bwana njoo tukikague tunahisi kimeanza kunuka. Sasa ndo wanachokifanya Simba kwamba walimpiga mtu wakampasua wakamshona, sasa wanahisi kwamba kidonda kina shida, akamwambia bwana jamani, mje. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga na wanaopenda mpira kwamba tulivyocheza Simba leo usitegemee kuona tunacheza vile tunavyokutana na Yanga. Sisi tutakwenda kuwaminya. Yaani tutagawa dozi kulingana na ile hali ya mgonjwa ili itakavyokuwa. Umeona, sisi hatuchelewi. Yaani mwendo ni ule ule. Ukikaa vibaya, ukipita hivi sisi tunakubamiza, hatulembi. Umeona?
Tukirejea kwenye kikosi cha Young Africans Sports Club, kuna wachezaji ambao mara nyingi kutoka kwenye kikosi chao wameonekana kuwapiga sana nyie magoli na sasa hawapo, ambao ni Faisal Salum pamoja na Fiston Kalala Mayele. Lakini nyie mna Kibu Dennis Mkandaji. Hii inamaanisha kwamba Simba tayari mmejihakikishia ushindi kwa asilimia kubwa ama kuna bidii nyingine ambayo Simba mnapaswa kuifanya?
Ukiangalia kwa picha hiyo hapo kwamba baadhi ya wachezaji ambao wamezoea kuifunga Simba hawapo, haiwezi kuwa point ya kusema sisi tutakuwa washindi katika fainali hiyo. Si umenielewa? Dabi haitabiriki na haijawahi kutabirika hata siku moja. Yaani hata ukienda kwa watu wanaofanya shiriki watakwambia kwamba bwana sie tunawapeni matokeo leo, lakini lolote lile linaweza likafanya nini likatokea. Alafu dabi sasa nakupa siri moja, wachezaji wanaofungaga dabi sio masuperstar. Huyu Mayele ambao unamuona kaifunga Simba mara ngapi? Si umenielewa? Kaifunga Simba nakumbuka kama si ni mara moja kwenye ngao ya jamii, nini Azam Federation, si ni ngao ya jamii, alipokea mpira akapiga ikawa chuma, tulipigwa siku hiyo na Mayele. Lakini baada ya pale nini kilitokea? Kwa hiyo mchezaji ambaye umtegemei anaweza akafanya makubwa. Wewe ulikuwa unategemea Mauya ataifunga Simba, ulikuwa unategemea Inonga ataifunga Simba, ataifunga Yanga. So ulikuwa unategemea Kibu ataifunga Yanga. So unaona hiyo picha. Kwa hiyo kwenye dabi mchezaji ambaye anafunga goli huwa sio superstar, ni mara moja sana. Chama kaifunga lini Simba? Alafu Luis Miquissone aliwahi kuifunga Yanga mara moja. Sawa, kwa hiyo mchezaji ambaye anafunga kwenye dabi huwa sio mchezaji ambao wengi wametarajia. Kwa nini? Si umenielewa? Jibu ni hili kwamba wachezaji, yani watu, hii ni dabi ya watani wa jadi. Ujadi bado upo, shiriki bado zipo. Sasa mimi nikiongelea sasa hapo ni kama shabiki sasa, sio mchambuzi tena. Maana hapa ni kama nachambua. Mchezaji anayefunga sana kwenye dabi hafungi. Kwa nini? Watu wanafanya mambo yao. Unajua watu wanaamini katika imani ambazo wanaziamini.